Sare lazima ushangilie.
Lakini kwenda kwenye ubingwa ndo faida kwao hiyo alama moja walioipata.
Mbio za ubingwa mimi nishamalizana na TRA. Wakina Chobwedo. Wao na TRA bado. Wao na Azam bado.
Kwa kesi umewachia wengine sasa, wewe imekushinda.
Kwa timu yao unavyoiona, kama itakuwa inaingia vyumbani kama kawaida bila kwenda nyumba ya pili, huwezi jua nyumba ya pili wamefuata nini.
Nyumbani kuna nini?
Bro, hata Europe unajua watatushangaa kwanza wakiona hili. Europe wenyewe watatushangaa. Yaani timu inatoka nyumba jirani inakuja kucheza mechi kwenye, yani haijawahi kutokea. Unajua wameandika historia tangu tumepata uhuru kwa mara ya kwanza.
Kwa wananchi wameweka rekodi.
Kwa mara ya kwanza unatoka nyumba jirani uvuke barabara. Unajua wamevuka barabara.
Ndio.
Kuna yule mchezaji mmoja kakoswa pale na bodaboda, unajua. Kakoswa pale na bodaboda.
Nani huyo?
Yule nani bodaboda amempigia honi pale avuke ndio aje uwanjani.
Watakaompunja.
Timu kubwa kama ile imefikia hatua ile inaenda nyumba ya pili.
Lakini inaonekana mpango umewalipa. Mpango umewalipa huo.
Ulipe kwa sare sare maua asijua kuchagua kabila yake deshireshi.
Bwana, kiwango cha Clatous Chota Chama. Zamani walikuwa kuna kauli ile bwana Chama ngai dabi. Mechi iliyopita ameweza kusababisha penalti, lakini leo amefunga pamoja na kuassist. Unasemaje?
Hilo goli alilofunga Chama kwanza umeliona?
Niambie, nilienda chooni.
Wanasema anakunywa maji ya blue. Bro, mimi kwanza niwashukuru wachezaji wangu. Nawashukuru wachezaji wangu pamoja na technical bench.
Wachezaji wao.
Tulitoka Zanzibar, wachezaji wametumia nguvu kubwa sana kama uliangalia ile game ya finali dakika 120. Umeelewa chumvi ya mawe?
Ndio.
Tumekuja kucheza mechi hii, wachezaji nao wamepambana. Tumepata matokeo mazuri tu. Mistake za mpira ndivyo zilivyo. Beki zilikosa umakini, watani wakaambulia sare, ndio ambaye hii wanashangilia mpaka sasa hivi. Hawaamini kama kweli wamechomoa kwa Simba tuliokuwa nayo hii. Simba hii saa dede ukipata sare lazima ushangilie. Aiza Dodoma Jiji, TRA, yani ukipata sare kwa Simba hii lazima ushangilie.
Ndio.
Kipindi kile tuna timu tu ya kawaida alikuwa akipata sare washangilie namna hii. Kwa macho yangu namuona kabisa.
Kwa hiyo dabi imerudisha raza.
Ndio maana lakini wao ndio wameharibu ladha. Unaenda nyumba ya jirani. Hapa tunajua vyumbani kuna kamera. Hapa vyumbani kuna nyumba ya jirani hamna kamera, tujui kule wameenda kufanya nini.
Kamera. Una mashaka.
Bado najiuliza. Uwanja ule umefungwa kamera kwenye vyumba. Unavuka unaenda nyumba ya jirani. Pale bado kidogo. Na washukuru. Wasingeenda nyumba ya jirani leo tulikuwa tunapiga 5 bila hawa. Leo wasingeenda nyumba ya jirani ngastuka, walikuwa kula 5 bila.
Kumbe walishtuka.
Isaa Dede, mimi nikwambie kweli.
Usiniambie.
Kwa quality ya timu yangu ya Simba Sports nilikuwa naye sasa hivi, popote mimi pale napata matokeo kwa timu aina yoyote. Mimi bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Tumetoka uwanjani hamna mchezaji wangu wote alikuwa na injury, yalopita sindwele, tugange ajayo chumvi ya mawe.
Shukrani. Simba nyatiwe.
Paka ajengewe ibanda.